Min kalami Sayyidina Ibrahim bin Adham rahmatullahi alayhi, alikuwa akisema maneno kama haya: ala alqalbi thalathatu aghtiya, moyo una vifiniko vitatu. Alfarahu, una kifuniko cha furaha, walhazan au walhuzn, na una kifuniko cha huzuni, kinyume cha furaha. Wasurur, kuna farah na surur. Hizi ni vitu vya kurubiana, lakini vatofautiana tutakavyokuvielezea. Manake kuna kufurahika na kuna Kiswahili kunena kuwasuika. Waweza ukafurahi mtu akakuchekesha ukacheka, lakini kwamba huna raha wewe, wacheka tu, lakini huna raha. Asema fa idha farahta bil mawjudi, siku zote wewe ukiwa utafurahi kwamba umepata leo, kazi ilikuwa nzuri, leo nimekula vizuri, leo nimeletewa zawadi, fa anta harisun, jijue wewe kwamba unapupa na dunia. Yani ukifurahi kwa dunia kwa kupata, ukifurahi kwa kupata kitu katika dunia, jua wewe ni mtu ambaye waitwa haris. Wal harisu mahrumun, na alharisu siku zote hukoseshwa mazuri ya akhera. Wa idha hazanta ala almafqudi, na ukihuzunika kukosa kitu katika dunia, fa anta sakhitun, wewe wamkasirikia Mungu. Umetoka leo kazi haikuwa mzuri, ulitarajia mtu akuletee zawadi hakukuletea, ulitarajia uandikwe kazi hukupata, ulitarajia upate hichi hukukipata katika dunia, ukakasirika, basi jua wewe ukahuzunika kwa kukikosa, fa anta sakhitun, wewe ni mtu mwenye kukasirikia dunia. Wasakhitu muadhabun, na ule aikasirikiao dunia muadhabun, oyo huadhibiwa hapa hapa duniani, wewe ni adhabu hiyo. Wa idha surirta bilmadhi, na utakapokuwa wafurahi kwa watu wa kusifu, watu wa kufollow, watu wa kulike, fa anta mu'jabun, wewe ni mtu wapenda sifa, wapenda show off. Wal ajabu yuhbitu al-amal, na kujiona siku zote hupomosha amali. Wa dalilu dhalika, dalili ya haya tuliyozungumza, qaulul Qur'ani, yani ni neno la Mwenyezi Mungu katika Qur'ani, likai la ta'sau ala ma fatakum, usihuzunike ukikikosa kitu. Hii Qur'ani yakwambia ukikosa kitu katika dunia, kitu ni cha mambo ya kidunia, usihuzunike. Wala tafrahu bima atakum, na usifurahike ukiipata dunia. Dunia haitakiwi ifurahikiwe, wala dunia haitakiwi ihuzuniwe. Furaha ya uhakika ni kupata nafasi kwa Mola wako, ni kupata jambo lenye kukuweka karibu na Mola wako. Na huzuni ya uhakika ni kuhuzunika kukosa thawabu, ni kuhuzunika kukosa kufanya mema. Lakini leo ni wangapi wanaofurahi kwa wameswali? Ni wangapi wanaofurahi kwa hawakufanya maasi? Ni wangapi wanaofurahi hawakusengenya? Ni wangapi wanaofurahi kwa wamefunga? Ni wangapi wanaofurahi kwa wametoa sadaka? Hatuifurahii akhira. Lakini mtu akipata nafasi ya kidunia, hoho, ataka kuonesha furaha. Amepata opportunity, atakwenda kufanya na birthday, ataka kufanya na party. Na hapa Mombasa kumeanza na party mpya sasa ya wanawake wakiapa hufanya na party. Yaani watu wamekosa akili, mtu hufanya party kwa ajili ya talaka. Alafu tuhesabu kuna mababa wanaghera na mabinti zao, kukawekwa na keki, keki kama hiyo ikaandikwa haswa divorce, happy divorce.
Furaha ya kuachwa. Wacheni niwaambie kitu kimoja, waumini mujue, unapooa swala yako siyo swala ya ule ambaye hajaoa. Ibada yako yoyote yatofautiana ya aliyeoa na asiyeoa. Sasa na anapoolewa mwanamke, yani mwanamke alikuwa kwenye matatizo ya ndoa, lao angejua ile bonus anayoipata kwa ajili ya tu uko ndani ya ndoa, hangetamani atoke ndani ya ndoa. Mutaahilun wa ghairu mutaahilin. Law ya'lamu almutaahilu ma yajidu min athawabi li'annahu mutaahilun la radhiya an yabqa fi shiddati zawaj au fi mashakili zawjiyya, lakin yabqa annahu mutaahilun. Yule aliyoko ndani ya ndoa ana matatizo, lao ajua ile bonus anaopata na thawabu, akubali, angeridhia yale matatizo kwa ile thawabu tu aliyoipata. Al-Imamu Abi Hanifa rahmatullahi alayhi alipofiliwa na mke wake, alipotoka makaburini tu alioa kabisa, akaulizwa, ya Imam, waonesha wewe kokoho watamani mkeo afe uowe? Akamwambia la, lakini akhsha Allah, akhsha an alqa Allah aziban, naogopa nikutane na Mwenyezi Mungu na mimi sina mke, siko kwenye ndoa. Hakuna faida ya kutokuwa kwenye ndoa, labda ikiwa iko faida mmoja tu, faida ya bachelor, ubachelor ni mmoja tu. Sikiza kwa makini, ikiwa kuna faida ya mtu kutokuwa kwenye ndoa ni moja tu, kwamba akilala kwenye kitanda aweza kushuka upande huu na upande huu, basi hiyo peke yake. Kama hujanifahamu wewe kupitia ubachelor. Faida ya bachelor ni kwamba akilala kitandani aweza akashuka upande hunu na aweza akashuka na upande hunu, pande zote mbili za mfaa kuteremka. Basi hiyo ndio faida ya mtu bachelor, lakini hakuna faida ya ubachelor na hakuna hasara ya kuwekwa kwenye ndoa. Wajua tatizo si ndoa, tatizo ni wenye ndoa. Ndoa na matatizo, lakini ndoa haina matatizo. Sasa usifurahie kupata dunia na usihuzunike kuikosa dunia, lakini furahia unapofanya taa, furahia Mungu anapokuepusha na munkar na maasiya, na huzunika unapokosa ibada. Umekosa sala ya jamaa, yatakiwa ukose raha. Umekosa kumtaja Mwenyezi Mungu, yataka ukose raha. Umekosa kuamrisha mema au kukataza mabaya, yataka usiwe na raha. Kadhalika umefanya dhambi, yatakiwa uwe na dhiki. Qillatul hirsi wa tama, uchache wa kuwa na pupa na tamaa nyingi. Turithu sidqa wal wara, hukurithisha wewe uwe na ukweli. Ikiwa huna tamaa, ukitaka kuwa mkweli wewe usiwe na tamaa. Mara nyingi urongo ndo wafanya watu tamaa, wafanya watu waseme urongo kwa kuwa na tamaa, na tamaa atanunua, na tamaa atanipa, na tamaa atanisaidia, ndo inakupelekea mpaka useme urongo. Na kuwa na pupa na kitu. Wa kuthratul hirsi wa tama tukthiru alhamma wal jaza. Siku zote mwenye tamaa hakosi hamu, na hamu sijui nitapata, sijui. Ona, ile kuwa na tamaa tu ya dunia, ya mambo ya kidunia, sijui biashara yangu itakuwaje, sijui kazi yangu itakuwaje, sijui interview yangu itakuwaje. Wewe ya nini kwa tamaa ndo inakufanya uwe namna hii ya kurithisha wewe kuwa na hamu na ya kurithisha wewe ubabaike. Na alikuwa Sayyidina Ibrahim bin Adham akisema, malana nashku faqrana ila mithlina, kwa nini tushtakie umaskini wetu kwa watu wa mfano wetu sisi? Kwa nini wewe ushtakie umaskini wako kwa binadamu, usimshtakie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Wala nasalu kashfahu min rabbina, tusimuombe Mwenyezi Mungu atuondolee umaskini. Mwingine akamjia akamwambia, ya Imam, inni la aqdiru ala qiyami al-layl fasif li dawa, mimi siwezi kuinuka usiku kila nikitaka. Sikiliza, kila ambaye kwamba hupanga kuinuka usiku lakini hainuki, sikiliza, tatizo ni hili na dawa ni hii. Hapa hapa ameielezea. Asema Sayyidina Ibrahim bin Adham akamwambia, la ta'sihi bin nahar, jitahidi usimkosee Mwenyezi Mungu mchana, wa huwa yuqimuka bil-layl, na yeye atakujalia wewe uinuke, yuqimaka bil-layl, atajalia uinuke usiku.
Fa inna wuqufaka baina yadayhi fi llaili min a'dhami sharaf. Elewa, sio yote atakaye kusimama mbele ya Mwenyezi Mungu usiku. Jamanini, wako watu ni maprofesa, wako watu ni magenius, lakini Mungu hajawapa Uislamu. Amewapa akili ya kuzumbua kila jambo, ila akili ya kumjua Mungu Mungu hakumpa. Mimi na wewe ni neema, ni ukarimu wake. Kadhalika sisi hapa kuja msikitini si uhodari wangu mimi wala wako, na yule asokuja si ujinga wake wala upumbavu. Wewe Mwenyezi Mungu amekueta ni takaruman, mannan wa takaruman. Mwenyezi Mungu ametutenda zema tu na akatukirimu. Na yule ni khudhlan, Mwenyezi Mungu amemkhidhili akamwambia usije kunisujudia. Usijione wewe umekuja hapa ukasema oh, dari mimi wazazi wangu alhamdulillah walikuwa hawachi swala. Hakuna wazazi bora kama mitume, na walikuwa na watoto hawasiwasikilize. Kuna watu bora kama mitume. Nabii Allah Nuh mtoto wake hakumsikiliza, mke wake hakumsikiliza. Nabii Allah Luti mke wake alikuwa hamsikilizi. Kwa hiyo ni neema tu Mwenyezi Mungu ametaka kukupa. Sasa asema kule kuinuka usiku si jambo dogo mpaka Mwenyezi Mungu akuchague akwambia, ha, njoo usimame mbele yangu, njoo uzungumze na mimi. Wala asi la yastahiqu dhalika sharaf, na mwenye kufanya maasi mchana hastahiki kupewa wisamu kama hini, kupewa daraja tukufu kama hini. Ukitaka kuipata daraja hii, Mwenyezi Mungu anakuruhusu usiku uinuke, jitahidi mchana usimkosee. Kikawaida mtu amekutukana wewe, na wewe leo ulikuwa una chakula usiku, utamwalika? Ah, yule amenitukosea. Sasa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawezi kukwambia usiku uje uzungumze na mimi na wewe wamkosea. Asema idha kunta billaili naiman, ikiwa wewe usiku mzima utakuwa umelala, wa binahari haiman, na mchana umepotea humkumbuki Mola wako, wa bilmaasi daiman, na wewe saa zote wafanya maasi haya. Unajua sisi tukizungumza maasi, mtu ana maasi ni kuzini, maasi ni kufanya liwati, maasi ni kuiba. La, kumdharau mwenzako ni maasi, kusengenya ni maasi mabaya, kutia fitna baina ya watu ni maasi. Asema fa kaifa turdhi man huwa bi umurika qaima, vipi utaweza kumridhisha ambaye mambo yako yote anayekusimamia ni wewe? Mwenyezi Mungu anisimamia mambo yangu yote, mimi na wewe tusimamia mambo yote na Mwenyezi Mungu. Wewe usiku umelala, mchana humkumbuki, kwenye maasi hukosekani, huwezi kumridhisha Mola, huwezi kuipata radhi yake. Mwisho akamalizia akasema, ukitaka moyo wako uwe na ucha Mungu, uwe na wara. Wara maana yake ni nini? Wara si ucha Mungu, ni zaidi ya ucha Mungu. Wara maana kuna watu wakitaka kutawadha mwanzo angalia haya maji safi, akaangalia chini hapa, akitaka kuingia chooni wasiwasi, lakini akipewa senti hataki kujua hizi senti za halali, huyu alonipa hakuziiba. Hapo akialikwa chakula hataki kujua hichi chakula sio kama chakula cha mayatima mmelishwa mimi, hichi chakula sio kwa chakula cha watu fulani mmepewa. Katika mambo ya kidunia yeye hataki kuuliza, lete tu, lete tu. Lakini akitaka kuswali atafunga takbira karibia ku Allah Allah, kwenye Allah akbar ana wasiwasi, lakini kwenye hapa hakuna wasiwasi, lete tu. Hataki kujua hizi pesa pengine za watu, pesa za jamii zimetukuliwa. Mtu akiona ofisini kumegawanywa chochote, sema ah, bosi wetu siku hizi mzuri, akipata zare na sisi pia hutuangalia. La wara. Kuna baadhi ya athari imekuja, tarku danikin min shubha, kuacha shilingi ya shubha, khairun min 70 umra, ni bora kuliko kufanya umra 70. Yani wewe pesa, na ndio Mtume akasemaje, da ma yaribuka ila ma la yaribuka, hicho unashaka nacho hatana nayo katika mambo ya kidunia. Lakini wewe sijui swali msikiti hunu, sijui swali nyuma ya shekhe yule, wewe swali nyuma yoyote. Sahaba Abdullah bin Umar, wewe utakuwa bora kushinda yeye. Aliswali nyuma ya Hajjaj bin Yusuf. Hajjaj bin Yusuf alikuwa kazi yake ni kuua watu, lakini aliswali.
Lakini wewe ikija mambo haya, sijui msikiti huu nikaswali, lakini ukitumiwa pesa na mheshimiwa fulani huulizi mheshimiwa, lakini hizi pesa ni mshahara wake au pesa za barabara hizi amezikata akanitumia na mimi? Hakuna ulizaye. Hapo ndio atakiwa wara, lakini yeye hapo haulizi chochote. Kuna pati leo ya mheshimiwa, twende, hujui maji amenunua kwa pesa gani, chakula. Hapo ndio yatakiwa wara. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa na Saidina Al-Hasan mtoto mdogo, ikaletwa tende ya zaka. Saidina Al-Hasan mtoto mdogo, peleka mkono, ba ameitia mdomoni. Mtume alimtia vidole aitapike, akasema innana la tahillu lana as-sadaqat, sisi hatufai kula zaka. Mtoto mdogo haelewi, lakini hii si halali huyu kula. Leo ni wangapi walisha watoto wao pesa za haramu? Leo ni wangapi wavisha watoto wao pesa za haramu? Leo ni wangapi wawakalisha watoto wao nyumba za haramu? Kwa hiyo asema hakuna kitu kama wara. Na ukitaka kuwa na hiyo wara sasa, kuwa na sifa moja, bitaswiyati kulli alkhalqi fi qalbik, viumbe wote katika moyo wako wawe ni sawasawa kwamba ni viumbe wa Allah, na iwe wewe huna kazi ya kuwahukumu. Da'il almakhluqa ila alkhaliq, viumbe mwachie mwenyewe Mwenyezi Mungu, sio huyu lakini kadha, huyu lakini kadha, wewe kwako wewe wote wawaheshimu kwa ajili viumbe wa nani? Allah. Ukiwa na sifa kama hili, maanake huna chuki na dhati ya mtu. Unajua, unaweza, hatujakatazwa tuchukie maasi, lakini tumekatazwa kumchukia mtu, kwa sababu yoyote anayefanya maasi ya kosa si yule fulani, kosa ni yale maasi anayoyafanya fulani. Lau tujalie kuna mtu aitwa jina lake aitwa mathalan Nabil. Huyu Nabili lawa ni mlevi, kosa lake si yeye kama Nabili, ni ule ulevi anaofanya yeye. Tuchukie ule ulevi anaofanya. Bwana mwambie bwana wewe leo hata nawe kulewalewa, saa zote ni kulewalewa, hebu punguza bangi, hebu punguza ulevi, hebu punguza uzinzi, hebu punguza kusengenya. Kosa, tatizo ni si yeye kama yeye, tatizo ni yale matendo anayoyafanya. Kama mgonjwa, tatizo si yeye, tatizo ni ule ugonjwa alionao na kadhalika. Mimi na wewe tusimwangalie mlevi tukamchukia yeye kama yeye, tuchukie kile kitendo anachokifanya. Tusimwangalie mzinzi tukamchukia yeye kama yeye, tuchukie kile kitendo cha zinaa anachokifanya, na kisia vitu vingine. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri.